Tafadhali mkuwe mnaombea madhabahu hii, muombee wachungaji wa kanisa hii, mnaombea pia familia zetu, na mtabarikiwa na Bwana na atawatenda mambo mema. Mimi sina mambo mengi, nataka tu uweze kushika ile gadget ambayo unaitumia. Ukishashika hiyo gadget, uweze kushiriki nasi katika ibada hii. Utaweza kugawa kwa zile group, Mungu atakusaidia na Bwana atakutenda mambo mema. Mara kwa mara mimi nimezoea kusema wachungaji hawawezi kuzaa, ila kondoo ndio wanaweza kuzaa. Kondoo baada ya kulishwa vizuri kwenye malisho yaliyo mema, kwenye malisho yaliyo mazuri, kondoo wana fursa ya kuzaa. Kwa hivyo mimi nimepewa kazi na Mungu ya kuwalisha. Ni kazi yenyu kuweza kuwahubiria wapendwa wengine kule nje na kuwaambia ya kwamba kujeni, kuna mahali tunaweza kusikia neno, kuna mahali unaweza kufunguliwa, kuna mahali unaweza kuinuliwa, kuna mahali unaweza kubarikiwa. Wapendwa, tunaposaidiana katika injili hii, mambo yatakuwa mazuri. Tunajua ya kwamba Mungu atatupigania na Mungu ataweza kuwatendea. Na nyinyi nyote ambao mmeleta marafiki wenu katika ibada hii, watu wa kutoka Ujerumani wameleta marafiki wengi kweli kweli, watu wa kutoka Middle East wameleta marafiki wengi kweli kweli. Bwana awazidi kuwabariki na azidi kuwatenda mema, sababu ni mwaminifu na ni Mungu aliye na nguvu na ni Mungu aliye na uwezo. Hivyo nakuuliza tu kwa hali ya kunyenyekea uweze kushare mahubiri ya siku ya leo. Mwite rafiki yako kama uko katika hiyo position ya kumuita, na unapotenda vile utabarikiwa na utainuliwa na Bwana. Alafu ukufungue kwenye kitabu cha Luka 12 mstari wa 16. I think ni mstari wa 16. Tutaangalia. Luka ni 12 mstari wa 16. Yes, ni mstari wa 16, na tutabarikiwa na Bwana na atatutenda mema. Wale mko YouTube, nawakaribisha kwenye ibada ya siku ya leo. Karibuni tuweze kubarikiwa pamoja na Bwana aliye mbinguni. Ataweza kututenda mema na ataweza kututenda mambo yaliyo makuu, sababu ni mwaminifu na ni Mungu wa haki na ni Bwana atendaye kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Nataka kunena kuhusu kitu kimoja ambacho Yesu alikisema, na hayo mambo ndiyo watu wengi ambao tunaishi katika siku hizi tumekimbizana na mambo ya aina hii. Keti Ambura, Jeriboro, watu wengi tumekimbizana na kutajirika, ili hali hatuelewi na hatujui ya kwamba siku zetu za kutoka katika dunia hii zimehesabika. Hebu tusikie vile Biblia itakavyosema na vile Roho atakavyotuongoza katika yale mambo yote tutakayoyatenda na kuyafanya siku ya leo. Maandiko inasema mstari wa 16, Luka 12, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Ukiangalia kwenye shamba mahali ambapo tulipo, shamba hili limejaa, limezaa. Hebu nikuangalie huko pande ya juu uone vile ambavyo mahindi zimekuwa mzuri. Ukiangalia huko pande ya huko juu vizuri. Wakati mwingine tunahubiri practically, ndiposa unaweza kuangalia na kutazama. Hebu angalieni shamba. Naona shamba limezaa. Na shamba hili tulikuwa na nyinyi juzi, kulikuwa kuna limalimwa, kulikuwa kuna paliliwa paliliwa, na sasa unaona shamba liko maridadi ama haliko maridadi? Jamaa unajionea, nimeshawaonyesha sasa, nimeshawaonyesha. Mmeona shamba liko maridadi ama haliko maridadi? Shamba liko sawa. Shamba ya huyu tajiri ikazaa, na ninaomba uandamane nami vizuri ndiposa uweze kunielewa. Na shamba la huyu tajiri lilipozaa, yeye katika akili zake akaketi na akafikiri, vile nitakavyofanya ni kupanua, nitapanua ngara zangu. Ni kwa nini tuko na mauaji mengi? Jana kwa news nimeona kesi moja, eti mama moja alienda Ulaya akaacha mume wake na vijana wawili, wamesumbua baba yao, Na baba yao akanena maneno ambayo yalikuwa machungu sana siku ya jana. Wale mnafuatilia news pengine mliona. Mzee akasema imefika to an extent watoto wangu wanaendea ambulance ikuja initoe kwa ndugu yangu, eti mimi nimeruka kichwa nipelekwe Mathare nikatibiwe, na kumbe wanataka kunichukua ndiposa wapate fursa ya kuuza shamba. Mali ya dunia hii, mali ya dunia hii. Mzee akasema wakati nitakapokufa hawa watoto wangu wasikaribie jeneza langu, wala wasikaribie mahali ambapo nitakuwa ninazikwa. Mali ya dunia hii. Wapendwa, akili hii iliyokuwa na huyu tajiri, akili hii iliyokuwa na hii mzee, ndiyo ambayo iko ndani yetu. Tunafikiri vile tutatajirika, vile ambavyo tutafungua akaunti nyingi kwa banki, tuendelee kuhubiri injili ya uongo, tuendelee kudanganya watu, ndiposa tukae maisha mazuri, ndiposa tutajirike. Lakini hayo yote ni kujidanganya, tunajidanganya na mawazo yetu, ni kujidanganya, tunajidanganya na mawazo yetu. Maana kile ambacho ninakifahamu vizuri na ninaposoma katika Biblia, mawazo ya Mungu na mwanadamu yako mbali sana. Siku hizi angalia kwenye news, utasikia mzee alimuua mke wake, utasikia mke amemuua mume. But baada ya kushikana na kufanya kazi ngumu mkiwa pamoja, ya kulea watoto, ya kulala njaa, kupata ugali kipande kimoja mnapasua, mnakula, mnaridhika, mnalala. Badala ya moja kubarikiwa na kuinuliwa, vile ambavyo mnafanya ni kufikiri vile ambavyo utamaliza mwingine na kupanua gara zako, na ndiposa wewe mwenyewe ukaweza ni kukaa maisha mazuri. Oh, kumbe ni kujidanganya. Biblia inasema ya kwamba shamba lililozaa lilipozaa, tajiri hakufikiri kumshukuru Bwana. Ni kipi ambacho kinatumaliza wakati ambapo tumebarikiwa? Na mniambie ni ukweli ama ni uongo. Wakati ambapo tumebarikiwa, wakati ambapo tumeinuliwa, badala ya kusimama kidete katika kazi ya Bwana, badala ya kufanya kazi ambayo Bwana ametuarifu tukaitende, kugawa chakula na wale ambao hawana, kusaidia wale ambao wako chini, tunapanua magara. Unapata mtu mnamchagua kwenye kiti cha siasa, badala ya kufanya kazi mliochagua kuifanya, anazidi kupanua magara. Nani amekuambia dunia hii utaishi milele? Siku ya jana tulikuwa kupeana chakula kule Murang'a kwa kina mchungaji Sir James, na tulipea zaidi ya wazee na wamama wazee 700, watu 700, kila mtu angalau alipata unga tatu tatu. Instead ya kufikiri vile ambavyo tutapanua gara zetu, wapendwa, ni vizuri tufikirie ni vipi ambavyo tutaweza kufanya, na ndiposa baadaye katika dunia hii tutakapotoka, mahali ambapo tunaelekea, katika ufalme ambao tumehaidiwa, wapendwa, tupate taji zetu zikiwa bado zinang'aa. Kuna mnyama moja, kuna ndege anaitwa peacock. Kuna ndege moja anaitwa peacock. Wale wanajua peacock. Peacock umaridadi wake unakuanga mbele ama nyuma? Would like you to answer me. Peter of Art, Worldwide Church is a talking church. Heaven Selector, God bless you for sharing. God bless you. Unazidi kuwahimiza watu wazidi kugawa ujumbe. God bless you. Peacock, wale wanajua peacock. If you know that bird ambayo inaitwa peacock, nataka uniambie umaridadi wa peacock unakuanga mbele wala nyuma ama nyuma? Maggie Long Life. Mtu mmoja tu aniambie. Na tulisikizana juzi ya kwamba ni vizuri kuwa tunasemezana katika kanisa. Ni vizuri kuwa tunasema amen. Hallelujah. Maana mnaposema amen, mnazidi kututia nguvu wakati ambapo tunahubiri Injili. Elizabeth Mwangi anasema huo ndio kwao.
Na kuko na walevi wengi sana huko, nitapeleka crusade. Haya, asanti kwa wale wananijibu. Wanasema umaridadi wa peacock unakuanga nyuma, haukuangi mbele. Wapendwa, mbele yetu vile tulivyo mbele haina maana kama kile kitu ambacho tutawacha nyuma yetu. Ni watu wangapi ulipowasaidia wakati ulipokuwa in that position ya kuweza kuwasaidia? Ni watu wangapi ulishika mikono? Nyinyi watangazaji ambao mko kwenye redio, wakati ambapo uliajiriwa kwenye redio, ni waimbaji wangapi uliposaidia? Ni watu wangapi ulivuruta na nyuma yako? Ni umaridadi ugani ulipoacha nyuma yako wakati ambapo ulikuwa in that position? Tajiri, baadaye ya kufikiria kwamba shamba limezaa, ni wakati wangu wa kuwaita wale ambao mashamba yao haikuzaa, tugawane nao kidogo ambacho Mungu amenipa. Akili zake, mawazo yake ilimwambia ya kwamba enda ukapanue, enda ukapanue, enda ukapanue magara zako mahali ambapo utatoa chakula shambani na kuweka na uuze pesa mingi, uende ukae kwa kiti ungoje siku ya kula na kubarikiwa na kushiba. Lakini mawazo ya Mungu ikawa tofauti. Wapendwa, ni vizuri kujiuliza, je, mawazo ya Mungu ni yapi juu ya maisha yangu? Biblia inasema ya kwamba akawaambia, akasema, mstari wa 17, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge jingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. 19, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule na unywe, ufurahi. Twende katika mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo nataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Sababu tunaiba mashamba ya watu. Siku ambayo tutatoka katika dunia hii, mashamba haya yatakuwa ya nani? Sababu ulinyang'anya mtu pesa. Ulikuja hapa ukakoni mtu pesa zake. Alikuaminia sana umnunulie kaploti mahali. Alikuamini sana umwekee pesa. Na sasa wewe ukaona vile ambavyo utafanya ni kukula mali ya mtu, aishi akisumbuka miaka yote, aishi akiteseka miaka yote. Wewe Mungu anakuona ukiwa mpumbavu, sababu ulinyang'anya mtu shamba yake, ndio hautaishi kuinyang'anya milele. Ulimnyang'anya mara moja, na wacha nikwambie, siku yako ya kutoka katika dunia hii itafika. Wakati itafika na utatoka, utaachia nani mali hiyo? Gũtirĩ na mũndũ ũthiaga na kĩndũ matu-inĩ. Hakuna. Matajiri wale mko hapa, wale ambao mmeajiri wafanyikazi, wacheni kuwafinya na mishahara yao. Walipeni wakati wao unapofika wa kuwalipa, maana katika hali ya kuwanyanyasa, mpendwa, ni laana unayopokea kutoka mbinguni kwa Baba. Bila sema vizuri, na nimerudia maneno haya mara kwa mara, nimerudia maneno haya kwa wakati mwingi, ya kwamba Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Ni kwa nini tumekimbizana na mambo yasiyofaa? Tumekimbizana, unanyang'anya mtu mume wake. Utakapokufa, huyo mume atakapokufa, utakapokufa pia wewe, mtakapotoka katika dunia hii, oh, madhara uliyoyafanya na mali ambayo umeikusanya utaiacha ikiwa ya nani? Tulisahau na Mungu, tumekimbizana na mali, na ndiposa injili imechanganyika, na ndiposa sijui mara hii unapata watu wamerudi katika injili ya udanganyifu. Na nikasema sisi wenyewe, na mchungaji mmoja akasema vile, wachungaji ni sisi tumefanya injili ya Mungu kuharibika.
Sababu tumekimbizana na tumbo tukasahau na kondoo hawa Mungu aliyotuaminia. Tukafundisha watu training ya kupindua midomo na kuweka kando, ndiposa umpeleke mbele ya madhabahu eti umuombee, eti mdomo imerudi sawa, na kumbe ni miujiza bandia. Shetani akapata mwanya, shetani akapata loophole, wale ambao wametuzunguka wakapata loophole. Wakati ambapo heshima ilitoka katika hali ya injili hii tunayoihubiri, ikakuwa Pastor Kiongo anaweza kulala na Jackie Magaga, anaweza kulala na Jeriboro, anaweza kulala na Elizabeth Mwangi, anaweza kulala na kila mtu kanisani, na watu ambao wanatuzunguka wanatuona. Ilipofika ya kwamba mchungaji, ninaweza kuketi kwenye kilabu na niitishe chupa ya pombe walevi wanapoitisha, wakati huo tukajitia kitanzi kwenye shingo. Kazi ya Bwana imedhoofika, kazi ya Bwana imeharibika, sababu tulifikiria vile ambavyo tutafungua magara na vile tutakavyopanua gara zetu, sababu ya kuinuliwa na Bwana, sababu ya kubarikiwa na Bwana. Na ndiposa unapata kanisa limezidi kufinywa, kanisa limezidi kuingia katika shida, kanisa limezidi kuingia katika matatizo, kanisa halijasimama. Ni kwa nini wapendwa, tulio na mapigo mengi, badala ya kutafuta Mungu wa ukweli ni kupanua, tumepanua magara, tumekimbizana na kupanua magara. Wamama kanisani hawawezi wakawanenea wasichana walio wadogo, sababu vile ambavyo wanavaa uchi hawawezi wakasimama mbele ya wasichana wawaongereshe, sababu pia watawaambia wawaambie nini na wako uchi. Hauwezi ukaongeresha msichana wako awachane na mume wa mtu, sababu pia wewe uko na mume wa mtu. Pesa imetuharibu kichwa, pesa imeharibu injili. Tumeendelea kupanua magara badala ya kuendelea kufikiria vile ambavyo tunainuliwa, ndivyo tutazidi kutafuta uso wa Bwana, ndivyo tutazidi kunyenyekea, ndivyo tutazidi kutafuta Yesu, maana bado yuapatikana. Wapendwa, tufanye nini? Namshukuru Bwana, na nikawaambia saa 9, mimi furaha yangu, hata kama kanisa la Pillar of Heart linaweza kusalia watu 40, watu wanaomtafuta Bwana, watu walio na moyo wa kunyenyekea, moyo wa kutubu, hiyo ndiyo ingekuwa furaha yangu, maana ninajua ya kwamba naweza kosa kuhubiria watu maelfu, lakini nihubirie wachache watakaobadilika, watakao kuwa na akili tofauti. Wanapobarikiwa hawatafikiria vile watapata mke wa pili. Pastor Kiongo akibarikiwa, nikipata niko na milioni 10 kwa banki, ninasahau na injili, nasahau na mke wangu na watoto, naenda najenga ploti huko Juja, najenga kanyumba, natafuta kidoshodosho, ninaweka pale. Na ndiposa unapata ya kwamba Wakristo wengi, wengi wetu wale tunahubiri tuko na umaskini unaoandamana pamoja nasi, maana Mungu anajua akili zetu. Mtu fulani anapoinuliwa atakuwa kama huyu mtu tumesoma katika Biblia. Si kwamba hatuwezi tukainuliwa. Kuna ndugu moja tulipatana naye akaniambia, mimi hata najua Mungu hawezi kunipa gari, na ameokoka na ni mhubiri. Nikamuuliza kwa nini Mungu hawezi akakupa gari? Maana pastor, wacha nikwambie ukweli ulio ndani wa moyo wangu. Mungu akinipatia gari mimi, wasichana nitabadilisha kama nguo. Anajijua. You know yourself. Niwe nĩkĩ gĩkũgiaga, and you know ya kwamba kidogo tu ukiinuliwa na Bwana, wewe unajua utapanua gara la pombe, utapanua gara la ulevi, utapanua gara la ukahaba, utapanua gara ya kula na vijana wasio wa rika lako. Mungu anajua. Jina Bwana litukuzwe. Mungu anajua tu hapa kuna mzee akiinuliwa kidogo apate ya kwamba ako na milioni 1 kwa mfuko, ako na milioni 1 kwa account, kidoshodosho moja pande hii, kidoshodosho ingine pande hii, hata kwako utasahau. Na mpango Mungu alio nao juu yetu ni mpango ulio mzuri, mpango wa kuinuliwa, mpango wa kubarikiwa, mpango wa kunawiri, Mpango wa kukaa maisha mazuri. Na ndiposa Yoshua akasema, mimi pamoja na nyumba yangu nimechagua kitu kimoja, kumtumainia Bwana. Ni watu wangapi Mungu amewafanya? Tareke twambĩrĩrie gwĩthima. Hebu tujipime. Koikim, hebu tujipime na tuseme tu, wewe ukibarikiwa upate pesa mingi, ni nini huwa unatamani? Wacha tuongee ukweli. Angelina Muthama, ukibarikiwa siku ya leo upate uko na pesa, uko na 100 million kwa account, hakiri ciaku nĩkĩ gĩũkaga? Kwa akili zako nini huwa inakuja? Ni watu wangapi tumewaona walikuwa wanalilia Mungu wakabarikiwa, Mungu akakuja akabariki mashamba yao, ikazaa ikanawiri. Wanapoangalia pande ya chini shamba limezaa, pande ya juu shamba limezaa. Oh, kwa akili zao wakajua kitu kimoja, ni wakati mimi wa kuonja wale wasichana sijawahi kuonja. Oh, bibi yangu ni mkonde eh. Oh, nimebarikiwa eh. Magara zimejaa eh. Kwa hivyo ni wakati wangu wa kutafuta mama maduongo maduongo. Nimeishi na huyu wa GB sana na wĩĩta kamũcemanio wĩika nĩ njũĩ nĩ mwĩyaragĩria kauga rĩmwe waikara hau nginya ũkenyita ũũ. Ann Joseph unajishika hivi. Sasa unajiongelesha kama hii saa hii mimi ha? Nijipate tu niko na pesa vizuri. Wanjiru ingĩtũmĩra mbia na Wanjiru ingĩmũitĩrĩra mbeca nginya ndige nĩ twaciara nake tiga ũguo anguaga wana ingĩnyua mawaini marĩa ma goro. Eh? Mungu anajua. He knows. He knows you. Anajua kile ambacho kiko ndani ya mawazo yako. Anajua kile kiko ndani ya akili zako. Maandiko haya yaliandikwa hapa tujifunze naye. Jamaa moja alikula SportPesa 240 million. Na kabla ya kukula alikuwa ameandika maombi. Akasema, mimi nikikula hizi pesa siku moja Mungu nitajenga children's home na kusaidia wale watu watoto hawana chakula. Wacha akule hizo milioni. Alisema mpaka fungu la 10 siwezi toa. Mwanadamu ni mzuri sana wakati ambapo hana. Unafikiri kwa nini watu wengi wanasemanga niĩ mũthuri wakwa arĩ mwega mũno, no kuma harĩa ambĩrĩirie kũgĩa mbia akĩgarũrũka, tondũ ngoma nĩ arũmagĩrĩra mũno mwĩhĩtwa. Shetani huwa anafuata sana nadhiri ambayo uliweka. Amen. Kama unasemaga mimi nikipata pesa mingi nitagawana na wale watu ambao hawana, anzia dakika hii. Kama mshahara wako ni 10,000, anzia dakika hii, toa 1,000. Saa hii enda ununue bero ya unga. Anza kugawana na wao ambao hawana. Start with that little that you have. Ndipo Bwana aone uaminifu wako katika hali ya kugawana nao kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Mimi sinanga pesa mingi, and like this month, maybe next week, I'll be sharing the little I have na watu wa kijiji hii ya Kiambu. Na wajua, najua kijiji hapa inaitwa Kangoya. Najua kijiji hapa inaitwa Ngegu. Nitaenda tu nikitafuta mama, mzee, yule ni mjane, yule ana watoto, wakuje pale kanisani, hata kama mtu atabeba unga moja, because God knows that ministry iko ndani yangu. Hiyo ministry iko ndani yangu ya kuweza ni kugawa, na nilianza wakati ambapo sina, na ndiposa wakati ambapo nitainuliwa, wakati ambapo nitabarikiwa, ile nadhiri niliweka na Mungu na itazidi kuwa. Wapendwa, si ya kwamba hatutabarikiwa, tutabarikiwa sana. Si ya kwamba hatutainuliwa, tutainuliwa sana. Pillar of Art Church, you are a witness ya kwamba Bwana ameinua washirika wa kanisa hii, amewabariki, amewatendea maajabu. Kuna mtu mmoja aliniambia hapa, kutoka ingie kanisani tukaanza kuomba breakthrough ya kazi. Leo hii huwa analipwa mshahara wa 1 million, maana anafanya kazi mara tatu.
3 1 million a month. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ mũkũrathimwo, tondũ nĩ mũkwambarario, tondũ nĩ mũgũtugwo nĩ Ngai, tondũ nĩ mũkũhingũrĩrwo mĩrango. Oh, mũtikanakinye handũ ha kwĩrigwo na kwaramia makũmbĩ manyu. Ũtararamia makũmbĩ, amba ũthikĩrĩrie ũrĩa igũrũ rĩrauga. Biblia inasema ya kwamba 21, ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asitarajishe kwa Mungu. Unasikia? Biblia inatuambia ya kwamba mtu yeyote yule anayejiwekea akiba pasipo kujitajirisha kwa Mungu, hiyo ni hasara, hiyo ni kujidanganya. Utajiri ambao ni wa maana uweke katika ufalme wa mbinguni. Nataka pale pale tumesoma turudi katika mstari wa 15, pale pale tumesoma Luka Mtakatifu 12, turudi katika mstari wa 10, mstari wa kumi na ngapi? Mstari wa 15. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo nazo. Shika vizuri. Tunaambiwa kwamba tuache uchoyo, maana uzima wako, muoyo waku ndũrĩ indo-inĩ iria wĩ nacio. Na ushike vizuri, muoyo waku korwo ũkoragwo indo-inĩ iria ũkoragwo nacio. Utajiri wako kama ungelikuwa ndani ya ile mali uko naye, kuna watu ambao hawangekufa katika dunia hii. Si mliona yule seneta amekufa? Nimeona kwa Citizen breaking news amekufa. Seneta wa huko sijui ni wapi, sijui ama ni Makueni ama ni Machakos ama ni wapi, sijui. Yule ambaye ameacha mke wake, ameenda amekomboa nyumba huko Kilimani, ametafuta kidoshodosho. Sijui kama kidoshodosho kimemwekea dawa ama namna gani. Utajiri wa mali aliyo naye, tumemchagua yeye ni seneta, ahudumie wananchi. Yeye anapata ya kwamba niko na mali mingi, mimi ni seneta, nitatafuta rumu, niwache mke wangu, niende na kidoshodosho. Pesa aliyokuwa nayo na utajiri aliyokuwa nao sasa inamfaidi nini? Unaona, mimi leo nikifariki, utajiri wangu ni wale watu ambao nimewahubiria wametoka katika ufalme wa giza, maana injili haitakoma, itaendelea. Hapa nikianguka saa hii nikufe, hata hizi simu mnaona hapa, siwezi kujua ni nani amezichukua. Mchungaji ambaye anapumzishwa leo alikuwa na hudumu kanisa moja Ndumberi, walifanya accident. Was it on Saturday? Yeah. I think it was on Saturday. Walikuwa wanaenda kulipa mahali, walikuwa wanapeleka mtu kulipa mahali Odhoni, sisi tunaita Odhoni. Wakafanya accident hii njia ya Ndumberi, hii njia ya Majani. Katika ile gari walikuwa na 150,000 walizokuwa wanaenda kulipa mahali. Walipofanya accident, sababu watatu walikufa hapo on the spot, pesa hazikupatikana. Bwana asifiwe sana. Lakini maiti ilipatikana. Nataka kusema namna gani? Wale watu ambao tuko nao dakika hii wanaweza kufata katika ile accident, hata kama kwamba haujakufa vizuri, wakunyonge ukufe vizuri, ndiposa wachomoke na kile kitu ambacho kiko pale. Siku moja nilifanya accident, tulikuwa na mke wangu, badala watu watusaidie watutoe kwenye gari, wanaingia mifuko, wanaingia buti ya gari, wanaiba mali yote, nyinyi kufeni. Maana akili za mtu ni kupanua gara zake.
Akili za watu wengi ni kupanua gara zao. Maandiko imesema mstari wa 15, utajiri wa mtu, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Unasikia? Utajiri nilio nao hautanipea uzima wa milele. Kama iko hivyo, Michuki angekufa. Kama iko hivyo, Moi angekufa. Kama uzima ungekuwa ndani ya mali, mzee Moi na amechorwa kwa pesa, wewe hangekufa. Shamba lake ni kubwa mpaka kuna uwanja wa ndege ndani yake, hangekufa. Watu ambao tunawajua akina Michael Jackson walikuwa na utajiri, walikuwa na pesa mingi, hawangeaga dunia. Utajiri wa mtu hauko katika mali, utajiri wako uko mbinguni, mahali ambapo hakuna wadudu waharibifu watakapo haribu mali ambao Bwana amekupa, watakao haribu zile ambavyo Bwana amekukabidhi. Kanisa la siku hizi, nataka tubadilishe mawazo. Oh, sisemi tusifanye kazi, hapana. Kazi tufanye kwa bidii, tukule sana na tujivae vizuri, lakini zaidi ya yote tukumbuke wale wanyonge ambao hawana. Zaidi ya yote tukumbuke sana investing in the kingdom of God. Mtu mmoja ambaye alizaliwa na Daudi akaitwa Sulemani, alikuwa na pesa mingi na utajiri mwingi, akaenda akaoa wanawake wengi, akaona ni bure, akasema ya kwamba nimeangalia na nimeona all is vanity of vanity. Kwa hivyo kile ambacho nitafanya, nitajenga madhabahu ambayo hata nikitoka katika dunia hii na niache mali yangu na niache utajiri wangu, kuna hekalu ambalo litasimama miaka yote. Wapendwa wataingia mahali pale na kutubu na kuomba msamaha wa dhambi. Siku ya leo, kile ambacho mimi huwa ninakiomba ni vile ambavyo nitaweza kufungua makanisa mengi, si ya kwamba nitajirishwe, ili hali nifungue madhabahu mahali watu watakapoingia na kutubu dhambi zao na kunena na Mungu, na ndiposa nikaweza kuacha legacy ambayo itakuwa ni msaada sana. Wapendwa, siku ya leo nataka ujiulize ndani ya moyo wako, je, sababu unaishi kila siku tunakuja hapa na kuhubiri Injili. Tuko hapa, tutatoka hapa sasa. Tulikuwa hapa saa 9 tukahubiri Injili. Tuko hapa saa 6:30 tumehubiri Injili. Tena saa 2 tuko pamoja kuhubiri Injili. Nataka niulize, je, mpendwa Teresia Kiarie, nataka ujiulize, je, to no kiugo njiguaga rĩ, ĩ nĩ kĩndeithagia kana kĩingagĩrĩra haha gĩkaumĩra haha hangĩ? Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ mũirĩtu, kuna msichana ako hapa, Mungu akimbariki tu vizuri, abarikiwe, anatamani yeye ni mkonde, ataenda anunue matako ile ya kuongeza, aongeze matako atoshane na Vera Sidika, sababu utajiri wake na akili zote ziko katika dunia hii. Mimi nilisema katika kanisa la Pillar of Heart Worldwide na nitarudia hapa, hatuna msichana sura mbaya. We are fearfully and wonderfully made. Wale wa mama mko hapa, you are beautiful and smart. Wale wasichana mko hapa, you are beautiful and smart. Katika kanisa la Pillar of Heart hatuhitaji watu wa kwenda kuongeza mapunye mapunye. We don't need those people. We don't need them. The way you are, the way you are, Mungu alikuumba kwa mfano wake na alikuumba completely, alikuumba completely vile ambavyo alitarajia na ukue. You don't need anyone to tell you that you are beautiful. Akikwambia atakuongeza na nini? Jeweri, you need no one to tell you that you are beautiful. Koikim, haufai. Boina boina, gutire mundu urabatara wanja wa Macharia. Elizabeth Mwangi, hakuna mtu unastahili akwambie wewe ni mrembo. Mungu aliumba warembo, hakuumba sura mbaya. Mwanadamu ndiye anaona sura mbaya kulingana na akili zake na hukumu yake na kiwango cha pesa na mawazo aliyo nayo. You are fearfully and wonderfully made. Warembo wa Pillar of Heart. Keti Abura, muri athaka muno. Wanaume wa kanisa hii mutirabatara guthi guoya macuma ati mwike ũũ mwike ũũ nigetha mũrute icoka. Mwĩrĩ ũcio nĩ mũthũa ũraharĩrĩria atĩ icoka nĩ mũthũa ũkarũma icio icoka mũno. Ko ũtangĩoya icoka cia na igũrũ.
Oh, woe icoka cia matu-inĩ, ko ũtangĩgemia icoka cia na igũrũ, ũgemie ngoro ya na igũrũ, mũndũ waku wa na igũrũ mũthakarie. Thondeka gĩtũũro gĩaku kĩa hinya kũrĩa ũgatũrania na Ngai. Tiga kweng'erania na maũndũ matarĩ na kĩguni, tigana na irĩra itaragũteithia, tigana na maũndũ matarĩ na gĩcĩra. Oh, Ngai arotũiguĩra tha. Bwana asifiwe. Wacha kusema hey, niko na watoto watatu pastor, siwezi kuolewa. Kuna mtu analia hana mtoto, we unasema uko na watatu. Kwani wanalala njaa? Hawalali njaa. Bwana anawashughulikia. Gige Faith, Bwana anawashughulikia. Tuhubiri injili ya ukweli, tuachane na uongo, tuachane kupotoshwa na mambo yasiyofaa, tutigane na irĩra cia maheni, na mutige guthikagĩrĩria irĩra na ũrutani ũtaramũteithia. Wĩthomagĩre kiugo kĩa Ngai, tiga gweterera kũigagĩrĩrwo moko nĩ mũndũ o wothe. Wĩhoyagĩre, wĩigagĩrĩre guoko mũtwe, guoko gwaku nĩ ordained, guoko gwaku nĩ kũiganu. Tiga gweterera ciana ciaku cigagĩrĩrwo moko nĩ andũ othe, igagĩrĩra ciana ciaku moko maku, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Si mtu aseme amen. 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 Wapendwa, naomba neno hili la leo likadumu ndani ya moyo wako na ndani ya mawazo yako, na ukuwe mtu wa kujisomea neno. Utabarikiwa na Bwana na atakutenda mema. Nikubalini nitie ibada ya siku ya leo kikomo, na najua kwamba Bwana atatubariki, atatenda mema. Nitamwalika Pastor Charles, maana nimemuona mahali, aweze kuwasalimia na kutumalizia na maombi, na najua ya kwamba tutabarikiwa na tutainuliwa. Karibuni sana, Bwana wabariki. Watu wengi wa Middle East najua alienda misikitini, hatuko nao siku ya leo. Ndapo kuja kurudia ibada, Mungu awabariki. Tupigie mchungaji Pastor Charles makofi mazuri anapokuja kutumalizia ibada. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Asante sana mtumishi. Bwana akubariki kwa neno nzuri ambalo umetuletea mchana wa leo tunapomalizia wiki. Ni neno la baraka ya kwamba hata tunapomalizia mwaka tusije tukajiwazia mambo makubwa zaidi ya vile ambavyo Mungu amekusudia tuwe katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Usije ukanyakua mali ya watu alafu ukaanza kujipanulia gara. Kuna mfalme mmoja aliyejipanulia gara lake akataka kunyakua nyua shamba la Nabothi, lakini Mungu alimuita mpumbavu. Heri watu wa Pillar of Heart Worldwide Church, Mungu atuone tukiwa wenye hekima machoni pake, maana yeye ni Mungu mtakatifu na ni Mungu mwenye haki. Wapendwa, ninaomba ya kwamba tunapoingia katika msimu huu wa Disemba, usijipanulie gara, shiriki kile kidogo ambacho Bwana amekubariki nacho, pia nami nishiriki kile kidogo ambacho niko nacho, na ili tuzidi kufurahia wema wa Mungu na watu wote, na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kutubariki na ataweza kututenda mambo ya jana. Kile ambacho kilimfanya huyu mtu afikirie jinsi ya kupanua gara lake ni kama vile nilikuwa najaribu kusema siku ya jana, nilikuwa najaribu kuongea kuhusu pumziko la moyo, kupumzishwa kwa moyo na Bwana. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Lakini mitambo ikaleta shida, lakini nashukuru Mungu. Omba Mungu akupe pumziko la moyo wako, usije ukajiinua kiasi ya kwamba hauhitaji Mungu tena katika maisha yako. We still need God in this life, ya kwamba tutazidi kuwa watu wanyenyekevu, na ninajua tutarithi baraka na ushindi ambao Bwana ametuwekea mbele. Nataka tuombe, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu. Tunashukuru wote ambao mmekuwa pamoja nasi tangia kwa kipindi cha miaka 2 ambacho tumekuwa nacho. Tunashukuru Bwana kwa nyinyi ambao mmekuwa nasi tangia Januari hadi mahali tumefika. Naomba tutangaze rehema za Bwana ya kwamba hatutajiinua, hatutajiinua, hatutajisifu, lakini yale yote ambayo Bwana atatenda tutanyenyekea na kumwambia Bwana ni asante katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua mchana huu wa leo. Nalibariki jina lako Bwana kwa ajili ya wapendwa hawa Ambao Bwana umeweza kuwahifadhi na kuwatuza hadi umbali ambao Bwana tumefika katika mwaka huu. Umekuwa Mungu mwaminifu juu ya maisha yetu. Umekuwa Mungu muweza juu ya maisha yetu Bwana. Ndiposa Bwana tunanyenyekea miguuni mwako Bwana, tukisema kama Daudi, heri kuwa Bwana katika nyumba yako siku moja kuliko kuwa kule nje siku elfu. Baba, ni asante maana Bwana umetujalia neema, umetujalia nguvu Bwana za kuwa katika Bwana nyumba yako Bwana hata mchana huu wa leo. Baba, twalibariki jina lako. Ombi la mioyo yetu kama wazee, ombi la mioyo yetu kama wamama, hata kama vijana na watoto ambao Bwana umetuinua Bwana katika kizazi hiki, ni ya kwamba Bwana utatuumbia moyo ambao Bwana ni wa unyenyekevu, ili tusije Bwana tukajiinua kiasi ya kwamba Bwana Jehova Mungu wa Israeli hatutaona wingi Bwana wa rehema zako katika maisha yetu Bwana. Ombi la mioyo yetu Bwana, tuumbie mioyo ambayo itabaki Bwana kuwa minyenyekevu, mioyo ambayo itakuinua hata wakati ambao utatuinua kiwango kikubwa, ya kwamba Bwana tutaendelea kukuinua katika jina la Yesu Kristo, ili tusije Bwana tukajipanulia Bwana gara ambalo litatufanya Bwana Baba kutoka katika wema wako katika jina la Yesu Kristo, bali Bwana ukapate kutusaidia Baba na kutubariki. Bariki huyo mama, bariki huyo mzee anayetamani Bwana kubarikiwa nawe na kukufanyia kazi. Ninaomba Bwana tunapomalizia Bwana mwaka huu, ya kwamba Bwana ukakutane Jehova na matamanio, ukapate Bwana kutimiza hoja na makusudi ambao watu wako walio nayo Bwana, ya kufanya ufalme wako Bwana ukapanuke hata zaidi katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu. Tunakuinua Baba, tunakutukuza Mfalme, ni kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Natangaza rehema zako Bwana juu ya wapendwa hawa, hata katika siku ambazo Bwana zimebakia, na ili tukamalizie mwaka Baba, natangaza rehema zako Bwana zikapate kutulinda katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba huu ni msimu ambao unakuanga na mambo mengi, bali Bwana tunajiweka chini ya mabawa yako Bwana, na ili ukapate kutulinda ya kwamba Bwana hatutaharibika Bwana katika msimu ambayo Bwana tunaingia katika jina la Yesu. Bwana, tunajua watu wengi hubadilisha imani zao, lakini Bwana ninaombea hawa ya kwamba Bwana utatunza imani zao Bwana ndani yako katika jina la Yesu. Utafanya imani zao Baba kuwa thabiti Baba, wale wote ambao Bwana wanaweza nyakuliwa na anasa za ulimwengu huu Baba, ninawaombea ya kwamba Bwana utaimarisha imani zao katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa yale yote Bwana ambao umetunenea Bwana mchana wa leo. Biblia inasema ya kwamba wewe unalifuatilia neno lako Bwana, na ili ukapate kulitimiza. Ninaomba Bwana mchana wa leo ukafuatilie neno hili juu ya maisha wa mama, juu ya maisha ya wasichana, vijana na wazee, ili Bwana ukapate kulitimiza.
Katika jina la Yesu. Ombi letu Bwana ni ya kwamba utatupea pumziko la moyo, ukatupee pumziko la moyo katika jina la Yesu, ili tukaweze kuyashinda yote. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Bariki mtumishi wako Bwana Pastor Kiongo, amekuwa Bwana wa baraka katika maisha yetu, amekuwa wa baraka Baba katika kizazi hiki. Baba, unapotuinua pia naye Bwana ukamuinue Baba, pamoja na nyumba yake, hata na watoto wake na biashara na huduma ambayo Bwana umeweka ndani yake katika jina la Yesu. Na waombea wote walio wagonjwa ya kwamba Bwana utawakumbuka na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana wanatusikiliza Bwana na wamejiinua zaidi ya vile Bwana umekusudia katika maisha yao, Bwana tunaomba ya kwamba ukatusamehe na ili Mungu wetu uzidi kutubariki, ni kwa sababu wewe unauweza na hata unazo nguvu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata nimeamini. Amen. Haleluya. Wapendwa, ni ombi la moyo wangu ya kwamba kama vile ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba hatutajiinua kiasi ya kiwango kile Bwana ametuandalia. Kama tunataka kuendelea kuwa tunabarikiwa, ni ya kwamba tushuke na ili Bwana azidi kuonekana katika maisha yetu. Ninawapenda wapendwa, na tunazidi kuamini Mungu hata tunapoendelea kumalizia mwaka, ya kwamba neema ya Mungu ikatoshe kila mmoja wetu katika kanisa hili la Pillar of Heart Worldwide Church, na ninajua kwamba tutazidi kubarikiwa katika jina la Yesu. Bwana wabariki, ninawapenda na ninaamini ya kwamba tutamalizia mwaka kwa mshindo wa baraka na utukufu wa Mungu. Mtumishi wa Bwana, njoo na ili tusajili, na ninajua kwamba tumebarikiwa.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki akutende mambo mema.